Ambapo washukiwa watatu kati ya 11 wa dhehebu la Kwa Binzaro katika kaunti ya Kilifi wanaohusishwa na mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie wameachiliwa huru na mahakama ya Malindi baada ya maafisa wa upelelezi kuthibitisha kuwa hawakuwa washiriki wa kundi hilo. Caroline Kimwele anatuarifu.
Washukiwa 11 waliokamatwa wiki jana kufuatia kesi ya Kwa Binzaro kaunti ya Kilifi wamefikishwa katika mahakama ya Malindi, watatu kati yao wakiachiliwa baada ya maafisa wa upelelezi kubaini kuwa hawakuwa washiriki wa kundi hilo.
The fifth, sixth and seventh accused persons will be released on a free bond, but for purposes of securing attendance, each accused person shall be required to avail a surety who shall present to court a KRA PIN certificate, copy of their ID, and a letter from their area chief introducing them to court.
Washukiwa wanne kati ya waliosalia, akiwemo mshukiwa mkuu maarufu kama Malkia Shalin Tembo Anindo, Kahindi Garama, Thomas Mukonwe na James Kahindi Kazungu. Hata hivyo, watazuiliwa hadi Septemba tarehe 18 kubaini iwapo watazuiliwa tena.
First, second, third and fourth accused respondents are hereby released to custody of the Witness Protection Unit for further processing. Then I'll reserve a ruling in respect of prayer 1 of the application, that is on 18th of September 2025.
Mawakili wa upande wa mashtaka wakiongozwa na Jami Yamina, mkurugenzi msaidizi wa mashtaka ya umma DPP, katika ombi lililowasilishwa mbele ya hakimu mkuu wa Malindi Joy Wesonga, alisema anahitaji siku 60 zaidi kukamilisha uchunguzi dhidi ya wanne hao wanaohusishwa na kesi hiyo ya Kwa Binzaro.
For simple reasons that first, we are treating them as people who have repeated the commission of an offense. They committed the first one in Shakahola. They escaped during the search and rescue, and they have showed up again under similar circumstances, where very many children have also died.
Wapelelezi wanachunguza makosa mbalimbali ya jinai dhidi ya washukiwa hao ikiwa ni pamoja na itikadi kali, kuwezesha vitendo vya ugaidi, kujihusisha na matukio ya uhalifu wa kupangwa na mauaji.
Wakaachiliwa.
Kwa muda wa siku 51 zilizotolewa na mahakama, wapelelezi walifukua miili 32 na mabaki 102. Walibaini maeneo kadhaa ya makaburi ambayo bado hayajafukuliwa. Walipata sampuli za DNA kutoka kwa ndugu wa waliopotea na kupata amri kadhaa za mahakama kusaidia masuala mengine kadhaa ya uchunguzi. Caroline Kimwele, KUTV.